Saidia wananchi wengi hususan katika mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, Tanga na mikoa mingine ambayo sasa hivi inajizatiti katika kilimo cha korosho. Bei ambayo ilikuwa inatolewa na wanunuzi wa korosho kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni mbaya sana, na kwa mtu yeyote mwenye nia njema na nchi yake, kwa mwenye nia njema na wakulima, kwa vyovyote vile hawezi kukubali akaona hali kama hiyo iendelee. Na kwa misingi hiyo tunao wajibu na heshima kumpa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye hakuiangalia tu faida ya kupata hiyo hela ndogo anayoleta wafanyabiashara kwa gharama ya kuwatesa wakulima kwa ile bei ndogo. Ndipo aliposema kama nchi ibebe huo mzigo. Tukaona kwamba korosho zinunuliwe kwa shilingi 3,300. Hiyo ni maamuzi makubwa sana ambayo katika nchi yetu nasema kwamba kwa upande wa wakulima pengine haijawahi kutokea. Kwa hiyo kwa maamuzi hayo yamefanya kwamba ule mzigo ambao angeubeba mkulima urudi sasa kwa serikali ambayo ina vyanzo vingi vya mapato ukilinganisha na huyu mkulima. Kwa hiyo sisi tunaendelea na ninawapongeza sana Wizara ya Kilimo ambao tayari wameshalipa sehemu kubwa ya fedha na hiyo nyingine tunaamini itaendelea kulipwa. Kuhusu kampuni ya Indopower ambayo ilikuwa inunue korosho. Jamani, kampuni ile mimi nashangaa tunaizungumza sana. Yule ni mdau ambaye alitaka kununua korosho sawa na wadau wengine wowote. Mnapokuwa na makubaliano kwamba nataka labda nichukue mali yako hii, tuchukulie hata kama ingekuwa ni nguo dukani kwako, mnapeana muda, kufikia muda fulani utakuwa umetekeleza, umelipa. Kama hajalipa, si tunamchukulia ni sawa na mfanyabiashara mwingine yote ambaye alikuwa hana uwezo. Hatuwezi kuendelea kuitunza korosho yetu tunamwekea mtu ambaye hana uwezo wa kulipa kwa wakati huo. Ila serikali ingekuwa imepata hasara kama tungekuwa tumechukua hizo korosho tukampa yeye, halafu tukamwambia baada ya muda utatulipa. Hatujampa, tulichukua precaution zote, na hayo ndio mambo makubwa aliyofanya Profesa Kabudi, kuhakikisha kwamba mambo yote ya msingi kwa kushirikiana na wizara yetu na wadau wote muhimu tunayalinda. Kwa hiyo hata kama akifika akiwa amepata fedha sasa anataka kuja kununua, kama hatujamaliza kuuza sisi tutampa tu, lakini kama hajafika tunaendelea na wanunuzi wengine. Kwa hiyo serikali au nchi haijapata hasara. Sisi tumefanya biashara zetu kwa umakini tukizingatia kwamba hakuna hata senti 5 au mali ya Tanzania inayoweza kuliwa na mtu mjanja mjanja. Hilo hatukubali. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwashawishi, lakini pia kuwaonya sisi wenyewe wa Tanzania, tunapokuwa na jambo zito kama hili, sio swala la kulifanya la mzaa mzaa. Tunapochukua maamuzi mazito, sio masuala ya kimzaa mzaa, ni masuala ambayo yanagusa mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo wengine wanaweza kukuta wanazunguka zunguka tena, anamfuata mnunuzi, anamwambia unajua hapa bwana ungefanya hivi fanya. Wewe ni Mtanzania, kwa nini ufanye hivyo? Kwa faida ya nani? Mimi nitegemea wote tutashirikiana, tutaungana, na tena hasa kwa wabunge wanaotoka mkoa wa Mtwara na Lindi na Ruvuma, kwa sababu waathirika wakubwa walikuwa ni wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali inaendelea na mikakati. Korosho ambayo ilitakiwa kubanguliwa kwa muda mrefu, ilikuwa viwanda vingine vimefungwa, havibangui korosho. Sasa hivi tunabangua, tumefungasha, tunazo katoni zaidi ya 17,427 tayari kwa kuuza na zimetestiwa, ziko katika hali nzuri sana. Lakini hata hiyo korosho ambayo bado haijabanguliwa tumeitesti katika maabara yetu ya Tanzania, lakini na maabara nyingine za nje zimethibitishwa kuwa na ubora wa kiwango cha juu. Kwa hiyo bado tuko katika hali nzuri. Anayetaka kuja kununua kwa tija, karibu. Anayetaka kuja kununua kwa kutuibia au kutufanya sisi manamba, kwa heri. Tanzania sio jalala, Tanzania ni nchi inayojitambua.